Niyasema hadharani ili tuweze kuelewana vizuri. Halmashauri inawajibika kukusanya mapato ya ndani na bajeti ya halmashauri yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni zaidi ya bilioni 4. Tumetengeneza mashine za kukusanyia mapato kwenye halmashauri yetu. Wako watumishi wanafanya makusanyo sio waaminifu, wanakusanya fedha baada ya kuzipeleka benki wanazigawana na baadhi ya watu wasiokuwa waadilifu. Wanakusanya milioni 5, baada ya kupeleka milioni 5 kwenye akaunti wanapeleka milioni 2, na zingine wanasema tulikosea kupanchi. Tunatengeneza defaulters, madeni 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 ya wakusanya fedha, kwa sababu fedha hizo wanazifanya kama shamba la bibi, wanazitumia wanavyotaka. Mtendaji wa kata upo, najua kwenye kata yako unawajua wanaokusanya fedha. Nimeshaelekeza, nataka kila wiki mpeleke kwa mkuu wa wilaya kwenye kila kata watu wangu wanaokusanya fedha kwenye system inasomeka wamekusanya milioni 2 na mpaka leo wamepeleka zote benki. Watu wangu kwenye kata wako wanane wanaposti wamekusanya milioni 8, lakini kwenye nyaraka wanaonyesha wamepeleka milioni 6, ili milioni 2 wazitapike mara moja ndani ya hiyo wiki. Tunashindwa kuleta maendeleo kwa sababu halmashauri haisimamii vizuri juu ya watu waliokusanya hizi fedha. Niombe sana mkurugenzi, jambo hili usimamie kwa karibu. Nafahamu tunayo mapato wananchi wanachangia kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya. Hakuna mwananchi anakwenda kupewa tiba bure, aidha na bima au anaenda kulipia keshi. Ukiangalia mapato yatokanayo na vituo vyetu vya kutolea huduma za afya yako chini sana. Wale wahudumu wetu wamefanya hospitali zile kama mali zao. Sasa nataka na wenyewe wajipange vizuri, mapato yatokanayo na wananchi wanayolipia ile gharama sio gharama ya kwao, wao wanalipa mishahara na serikali. Fedha ile inatakiwa irudi halmashauri ipange mapato yale kwa ajili ya kuleta dawa na huduma zingine muhimu kwenye vituo vyetu na zahanati zetu. Kwa wananchi, niombe, akikuchaji hela muombe risiti. Ukienda kwenye tiba akakwambia lete bima, ukasema naye, ukampa akuhudumie. Ukienda kwenye kupata huduma ukaambiwa lete bima, ukasema sina, nitalipia, mwambie nipe risiti yangu. Sisi tunaelewana? Tunataka fedha mnazozilipa zisiwe ni mashamba ya watu kwa ajili ya kujinufaisha. Nyinyi mnalipa kodi, sisi tunalipa mishahara. Sowera wewe. Kwa hiyo swala la mapato ndio swala la muhimu na agenda ya kudumu. Na Mheshimiwa Diwani, mapato yanayokusanywa hapa ni fedha inayotokana na wananchi wako au unawahudumia. Mwambie mtendaji akusanye taarifa wakuletee kwenye ODC. Tuna posti kadhaa kwenye kata yetu. Ndani ya mwezi huu makusanyo yalikuwa milioni 5, milioni 10, na kwenye akaunti zilizopelekwa milioni 9. Watu ambao hajapeleka ni mtu fulani ana posti namba fulani, mtu fulani, ili wale watu wachukuliwe hatua haraka sana. Wako watu wengi wana sifa za kufanya hizo kazi, lakini wako wachache wamepewa na hawataki kujiheshimu, wanatumia fedha za umma vibaya. Kwa ndugu zangu, niwaombe sana, na la mwisho, watumishi, mjipange kwenda kusikiliza kero za wananchi. Mimi na seti njia, DC amesema ameomba ushirikiano na imani atakuja, ndio kazi yake na ndio utaratibu wake wa kutembelea na kufanya ziara. Sasa siwe mkuu wa wilaya na wewe mkuu wa idara unakuja, wewe panga, mimi nakuja kwenye kilimo, baada ya kufanya mkutano wa hadhara, twendeni mashambani tukaelimishane kule. Wewe mifugo, nenda kwa wafugaji, si lazima ufanye mkutano wa hadhara, unaweza ukafanya ukawasikiliza kero zao. Wewe DMO njoo wasikilize wananchi.
Wanasema hamna dawa, wewe umeleta hela za dawa hapa. Msowero oye! Baada ya kusema, ndugu zangu, niwashukuru sana.